Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tumemaliza mechi yetu hii ya kirafiki salama, na matokeo yaliyopatikana ni kwamba Simba Sports wamepata magoli 3-1. Kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, tumekuja kujifunza kwa timu kubwa kama Simba, lakini naamini hata wao pia kuna kitu ambacho wamepata kutoka kwetu, na naamini kwamba kama basi bila shaka wamepata kitu ambacho sicho walichokitarajia, kwa sababu wengi waliamini kwamba mechi itakuwa nyepesi, itakuwa mechi laini, itakuwa mechi ya kawaida sana, lakini imekuwa ni mechi ya kiwango, imekuwa ni mechi kubwa, na kwa kweli Simba ni timu kubwa, lakini hata Uhamiaji kweli leo umeonyesha ukubwa wake, na hii nadhani inaweza ikawa ni salamu kwa vilabu vingine vikubwa ambavyo vinaona kwamba Uhamiaji ni timu ya kawaida, vinaweza vikapata salamu hii kuona kwamba Uhamiaji ni timu kubwa na inaweza kufanya mambo makubwa. Na pitch haikuwa na majukwaa hayakuwa na watazamaji, lakini waliokuwepo nadhani wameburudika na wamepata mpira ambao waliutarajia kwamba utakuwa mpira mzuri, na kweli ilikuwa ni game nzuri. Of course kwamba Uhamiaji tumewasha moto kitambo sana, lakini tangu tulipomaliza mechi yetu ya mwisho ya ligi kuu ya Zanzibar, wachezaji walikuwa wameenda kupumzika, na baada ya kupata taarifa ya mechi hii tukaona ni fursa, kwa hiyo wachezaji wetu tukawaita, ambao kuna ambao wametrain jana pekee ndani ya wiki mbili za walizopumzika au mbili na nusu, basi wametrain jana peke yake na leo wamekuja kucheza kwenye pitch hapa. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sababu moja ambayo imepelekea sisi kupoteza mechi hii, lakini tunaamini kwamba tumecheza katika kiwango kizuri, licha ya kwamba kwa muda mrefu hatuko pamoja na tulikuwa tumeenda mapumziko na wachezaji tuliowakusanya timu kucheza mechi hii sisi. Kwa hiyo tulikuja kwa ajili ya kucheza na kweli tumecheza vizuri, na naamini hata Simba nao wameenjoy jinsi Uhamiaji ilivyocheza.
Kipi kimekufurahisha hasa katika mchezo wa leo?
Kilichonifurahisha kwanza ni mchezo ulivyochezwa. Umechezwa mchezo wa kiungwana, mchezo wa kistaarabu, mchezo ambao kila mmoja ameonyesha uwezo wake, na kikubwa zaidi ni kwamba tumejenga urafiki na tumejenga udugu na Simba Sports leo, na naamini kwamba huu utakuwa ni mlango wa mafanikio kwetu na wao, na naamini sasa Simba wakija Zanzibar watasema tunawahitaji Uhamiaji mara zote ili wapate kuona burudani ambayo imepatikana hapa leo. Hivyo na vitaka vilabu vingine pia ambavyo vipo Tanzania bara vinapokuja kutembelea Zanzibar, basi vitutafute ili na wao wapate kuona jinsi gani Uhamiaji wanaweza kupambana nao wakiwa kwenye pitch.
Kwa ujumla timu imecheza vizuri. Kwa upande wetu sisi kama wahamiaji, timu imecheza vizuri, imecheza kwa maelekezo. Kuna makosa tu mawili matatu ambayo yamefanyika. Ukiangalia fitness yetu na fitness ya Simba imekuwa tofauti kwa sababu tumepata mazoezi ya siku mbili, siku tatu ndio tumeweza kucheza mechi, lakini kiujumla wake mechi ilikuwa nzuri na tunashukuru kwamba tumeweza kupata fursa hii ya kucheza na timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo tunashukuru.
Kiwango hichi ambacho wamekionyesha Simba, ukikiangalia, unadhani wanaenda kukifanya nini katika mchezo dhidi ya Al Ahly?
Simba wameonyesha kiwango kizuri. Tumeona kwamba wamechezesha wachezaji wao wote ambao wao wale first 11. Tumeona kiwango chao kiko kizuri sana, kiwango cha kimataifa, tofauti na tunavyoona, lakini Simba wako vizuri. Imani yangu kubwa kwamba wanaenda kufanya vizuri.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia ndani ya kikosi cha Simba siku ya leo?
Kwangu mimi alikuwa right back
Kapombe.
Mapombe, yes. Amecheza vizuri sana, amecheza, alikuwa na wing back, yani anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, kacheza vizuri sana, yes.